Ziara ya Alikiba nchini Marekani imeanza Ijumaa hii kwa kishindo kikuu. Ameanza tour yake katika jiji la Manchester, sio Manchester ya Uingereza, bali ni Manchester ya New Hampshire ambayo iko Northern England. Wanasema kwamba ndio jiji ambalo lina watu wengi zaidi katika ukanda wa New England. New England ni ukanda unaohusisha majimbo 6 ya Marekani ambayo yako kaskazini mashariki mwa Marekani: Connecticut, Maine, Massachusetts, New Hampshire, Rhode Island pamoja na Vermont. Kwa hiyo yeye sasa katika tour yake hii ya Marekani ameanza kutumbuiza katika jiji la Manchester huko New Hampshire, na ameshare video katika akaunti yake ya Instagram ikionyesha shangwe ambalo amelipata katika show hii ambayo imefanyika katika hoteli ya DoubleTree by Hilton. Ameandika, "Unconditional love to all my beloved fans in Manchester who came out to sing and party with me. You made our first tour date special. Next up is tonight in Louisville, Kentucky. It's going down at Zero Lux. Be ready to party." Ni upendo usiokuwa na masharti ambao umeonyesha na mashabiki wake wa Manchester ambao wamejitokeza kuimba na kupati naye, na amesema kwamba wameifanya hii tour, tarehe yake ya kwanza tour yake ya Marekani kuwa special. Jumamosi sasa ametumbuiza huko Louisville, Kentucky. Ni noma kweli kweli. Nikusomee baadhi tu ya comments. Kwa mfano anasema tunafanya show halafu tunaposti halafu watu edit, nyinyi raha. Mwingine anasema muziki mzuri, mwimbaji mzuri, smart gentleman, huna misifa, kiki wala skendo, mimi nakupendaga hatari, kudos king, pleasure to meet you my bro. Bila shaka huyu alimuona huko. Tumebakiwa na msanii mmoja tu Tanzania, wengine chezeni ngoma za kienyeji. Yes, huyu ndio king, no edit, halafu tunaimba kama tuko bongo dadeki. Mwingine anasema huyu naye abadilike, wanamshinda watoto wadogo, kila siku naimba Cinderella unaupenda, lakini muziki haukupendi kwa sasa. Kwa veteran legend Your Majesty King Kiba, for sure it was unconditional love. Congrats for an amazing show. Jamani, Alikiba ni fundi, anafanya show zake za ukweli, hamna edit kama wengine. Wengine anasema tuongee ukweli, huyu ndo alienda kufanya show tukaelewa. Kwanza kafika ubalozini, pili kauza tiketi, kafanya interview, then kaanza kuimba, tumeona kila kitu. Huyu ni mfano, hongera sana King.
Michael by there first.
Ladies and gentlemen,